Mimi nataka kuongelea hii swala ya Kindiki na nani na Gachagua.
Masengele.
Ukweli mimi nataka kusema ukweli. Tukiangalia Gachagua hakuna kitu amefanyiwa Kenya. Gachagua kitu ametufanyia maana ni kuweka pale mitego yenye hakuna. Alikuwa amesema amewekea watu wa Azimio mitego, hakuna mitego aliweka pale. Alifanya nothing over nothing. Sasa Gachagua ni bure. Mimi nataka kuambia Wakenya ama nataka kuambia watu wa Mount Kenya, Kindiki ndio mwanaume. Wakati ndugu yetu alikuwa amekwama hapa, Kindiki huyu ndiye alitoa aibu kwa huyu ndugu yetu. Hata watu wa Azimio walikuwa wameshindwa kusaidia Okanga hapa. Kindiki Mumeru ndiye alikuja akasaidia Okanga. Sasa mimi nataka niambie vijana na Wakenya, mtu mwenye tunaweza saidia ni Kindiki huyu apatiwe hiyo uongozi, kwa sababu sisi tuwezi kuwa tuna support viongozi wenye watusaidii. Wewe utaimba kiongozi miaka nenda miaka rudi na hata hawezi kupatia one bob. Sasa mimi nataka niambie watu, sisi tunafuata kiongozi mwenye anasaidia watu kwa ground. Mimi hata kama mimi Kindiki hajanisaidia, lakini niliona Kindiki alisaidia Okanga, which means Kindiki anaweza saidia mtu mwingine. Sasa mimi nataka niambie Gachagua, wewe ushaandika history ya kuwa vice president wa Kenya. 2027 ikifika, wewe beba virago zako na Ruto plus Raila na watu wa Azimio wote muende nyumbani, kwa sababu sisi tumechoka na viongozi wa kila siku. Wao wamepeleka tumbo zao kwa State House, na sisi kama vijana wenye tunawafaitia hakuna kitu wanatupatia. Mimi nataka niambie vijana Mount Kenya, Mombasa, Nairobi, kila mahali hadi Nyanza huko, bwana, usiangalie ati kiongozi ni nani. Tunafuata kiongozi mwenye anaweza saidia vijana. Kuna sisi hapa Azimio tuko na viongozi wenye wamesoma, lakini masomo yao wao kizungu na wanaongea mingi. Muda ukimpigia simu anakuambia "I'm still driving. I'm still driving", utakula driving. Na wakati anakutaka, wakati wa campaign ikifika, anakubembeleza na simu. Mimi nataka niambie vijana, kiongozi asikupatie 1000 ndio ukuje msifu. Kiongozi tunataka kiongozi mwenye anakusaidia wakati uko na shida. Na kiongozi, mimi sitaki unisaidie kama nimekufa. Ati wewe unataka kuninunulia sanduku, uninunulie sanduku ati uandike story uliandikia Kidero, ulimnunulia sanduku.
Mimi nakula.
Hiyo mimi sitaki.
Hata mimi sitaki.
Nisaidie kama niko mzima, kwa sababu hata hiyo sanduku watu wa Jacaranda wanaweza nunulia sanduku, watu wa Jacaranda wanaweza nitoa.
Kwa dakika 2.
Ati wewe nikishikwa ndo nataka kuandika history ulinitoa. Nikishatoka jela nitakula nini? Nitalipa nini nyumba? Nisaidie kama bado niko uhai nikitembea. Na mimi nikiongelea swala ya huyu jamaa sijui anaitwa Koome, sijui anaitwa nani, mwenye amekataa kwenda,
Masengele.
Wasapoti ngumu yako, wasapoti kagumu yako.
Anaitwa Masengele.
mwenye huyu anaitwa nani?
Masengeli, Masengeli.
Masengeli. Bwana, huyu Masengeli huyu ni mtu wa Ruto.
Mase?
Sasa hata wewe useme hapo utampeleka by force nini court, huwezi mpeleka. Wao ni watu wenye watu wanakontroliwa na Ruto. Ingekuwa ni mimi ndio nimekataa kwenda court, wewe ungeona Subaru ingepenye ningetupa hapo kama mahindi kwa boot.
Na Masenge?
Masengeli ako na pesa kwa sababu hawezi pelekwa, hawezi tupwa kwa boot.
Bas.
Wewe uko unahanga hapa na makende uko bure, wewe unataka usaidiwe.
Hey, Mase?
Utafinywa my friend.
Masengeli.
Hii Kenya wenye wako naye ndio wana benefit, mwenye anazidi kunyanyazwa. Sasa mimi nataka niambie wa Kenya, William mkitaka mzuri hii Kenya tukue mahali pazuri. William Samoei na grupu yake wabebe virago zao waende, kwa sababu sisi tumechoka na viongozi.
DCI ndio hii.
Kila siku ni kusimama na magari wanatenga. Saa hii wameenda kubeba pesa zetu huko China. Utawaona hiyo pesa na wewe ndio utalipa. Wewe unacheka cheka hapa, wakishachukua 40 billion wewe utakuja kulipa. Usipolipa utume kwa Subaru uende ufinywe huko Makende.
Dawa hapo.
Na wako hapa wananisikia.
Bas.
Siwaje niongelee Orengo kidogo. Orengo kidogo.
Nani? Ah, Orengo hakuna mahali.